Kumbe jana tulikuwa tunaagana kanisani. Umenipeleka nyumbani usiku.
Paulo! Paulo wewe Paulo! Nyakati za mwisho jamani, hamna kuoneana huruma jamani. Hamna kuoneana huruma jamani, nyakati za mwisho.
Kwa jina naitwa Ezekia Mwanso, ni mkazi wa Sinjiriri hapa. Mimi na huyu aliyefariki tulikuwa tunaabudu pamoja EAGT Sinjiriri Chunya mjini. Na zoezi zima lililofanyika kwa siku ya leo, jana tulikuwa naye zoezi la kwaya kanisani kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4. Baada ya hapo tumetawanyika, kila mmoja ameondoka ameenda kwenye majukumu yake, wa kurudi nyumbani amerudi nyumbani, lakini yeye ameenda kwenye kazi yake bodaboda. Toka saa hiyo hatujawasiliana tena mpaka asubuhi, ndio nimekuja kuamshwa saa 11 kwamba kuna mwenzetu haonekani mpaka hivi sasa hivi. Kwa hiyo tumeenda kumtafuta, maana kuna mwenzake wanayefanya naye kazi anaitwa Edwin, wanatoka naye toka bodaboda kila siku wakifanya kazi ya bodaboda wanarudi naye. Sasa baada ya hapo nasikia wakati huo saa 8 usiku akawa anampigia simu kwamba turudi nyumbani. Anampigia simu anakuta simu inaita tu inaita tu, yeye apokee simu. Baada ya hapo, baada ya muda wa nusu saa akawa anampigia simu haipatikani mpaka muda huo, akawa anakuja kuniamsha nyumbani kwamba tuende tukamtafute. Baada hapo tumemtafuta kuanzia asubuhi saa 11 mpaka muda huu ndio tukasikia yuko huku uwanjani Sinjiriri. Kuna mtu akasema amekuta kiatu huku, kwa tukawa tumekuja, wakawa wanatupigia simu kwamba amekuta kiatu huku. Tunakuja huku ndio tunakuta kuna maiti jirani kwa hapa.
Tino Ngelangela. Tunashangaa baba, yani Chunya hii sijui imepatwa na pepo gani, hata tuelewi ni kitu gani. Watoto ndani ya mwezi mmoja huu watoto karibuni watatu, hata mwezi haujaisha. Mwingine alikufa pale ng'ambo, na leo tunashangaa mwingine amepatikana hapa. Yani tunashindwa baba, tunashindwa kuvumilia, tunakuvumilia baba yangu, yani hata tuelewi sisi tufanyeje. Tuna watoto wengi baba wa bodaboda, sasa sijui tufanyeje. Tunaomba serikali tusaidie.
Mimi ni shemasi wake wa kanisa.
Shemasi wake wa kanisa. Unaitwa nani?
Messi.
Naam?
Messi Michael.
Kwa jina anaitwa Meshaki Yohana Haonga, ni mkazi wa Sinjiriri, kitongoji A. Maoni yangu ilikuwa ni kwamba naona bodaboda wajikusanye wao wenyewe waanze kukaguana kwenye pikipiki zao ili waangalie kila pikipiki imetokea wapi, kwa sababu matukio haya yamekisiri sasa. Hawa watu inaonekana wanafahamika, na kama wanafahamika, bodaboda wakikaa wao kwa wao wakaanza kutafutana wao na wanaulizana kwa kila pikipiki, bwana, hii ya nani, hii ya nani, na wanafuatilia na tajiri, naona inaweza ikatusaidia tukapata ufumbuzi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Bryson, bodaboda wa kijiwe cha njia panda Mapogolo pale. Kitu ambacho mimi nilikuwa naeleza, labda hao wakuu kidogo wangetusaidia kitu kimoja, sababu watu wanauawa, umeona, na tunasikiaga kabisa, labda kama ni uongo, tunasikia kwamba mtu akishaua yale macho anabaki na taswira ya yule mtu aliyefanya kitendo kama hicho. Lakini kwa nini watusaidie kwa kitu kama hicho? Hata kama ni gharama kubwa, angetusaidia kumpima yule mtu ili tujue kwamba ni wakina nani ambao wanafanya kitendo kama hicho, umeona? Kwa hiyo hicho ndo chenyewe mimi nilikuwa naongelea, labda watu wakubwa wangetusaidia kwa kitu kama hicho, sababu tunaendelea kuishi. Ni vitendo kama hicho, hatua ambazo zichukuliwe. Yaani kwa wahalifu kama hawa kuwapata tunajua kwamba ni kazi ngumu, lakini nadhani hakuna kazi ngumu kama kitafanyiwa uchunguzi. Mimi nadhani uchunguzi tu ufanyiwe kwa umakini kabisa. Yaani sisi kujilinda, labda tuwahi kulala, ina maana tusifanye kazi kuanzia muda wa saa 1, tulale mida ya saa 10 ndio tuingize ndani pikipiki. Napo akiona hivyo tuna wasiwasi watakuja kutuvamia hata ndani, watachukua vyombo vyetu.
Naitwa Mchungaji Elisha Mwakabana wa kanisa la EAGT Sinjiriri. Alfajiri ya leo nilipokea simu kwamba kijana wangu hajaonekana. Na huyo kijana kanisani ni alikuwa Shemas, alafu alikuwa makamu mwenyekiti wa kwaya. Sasa Jana amekuwepo akifanya kazi tokea asubuhi, amefanya kazi yake, alikuwa anafanya kazi ya bodaboda, na baada ya hapo wanakuwa na zoezi la kwaya usiku kuanzia saa 2:30. Wamefanya zoezi mpaka wanaanza saa 2:30 na kuendelea, na kwa saa 4 wakawa wamemaliza zoezi lao. Baada ya hapo wote wakatawanyika, lakini yeye akawa ameelekea tena kwenye kazi yake ya bodaboda kwamba akafanye kidogo ndipo arudi nyumbani kupumzika. Sasa inavyosemekana, kwa sababu sikuwepo kwenye tukio, kuna rafiki yake ambaye anatoka eneo moja naye wote wako kanisani. Ulipofika muda fulani akampigia simu ili warudi wote nyumbani. Alipompigia mwanzoni simu ikapatikana, akasema nisubiri nakuja. Baadaye simu ikaanza kupigwa na ilikuwa haipokelewi. Haikupokelewa kwa muda mrefu, kwa maelezo kwamba ilipofika saa 8 na kidogo ile simu ikawa haipatikani tena. Kwa hiyo kijana akarudi nyumbani, lakini baadaye akaenda kuuliza kwa mke wake kwamba kama mume wake amesharudi nyumbani, lakini alikuwa hajarudi. Mpaka inafika asubuhi, sisi tuna taratibu wa maombi kanisani, bado alikuwa haonekani. Basi ndio tukaanza kutafuta modality gani tutampata wapi. Hata mimi mwenyewe nimejaribu kumtafuta kwenye simu, alikuwa hapatikani. Baadaye kuna simu kama imepigwa kwa mshirika mmoja kwamba ameona viatu barabarani. Na alipoona vile viatu, vijana wakaja na watu wa kanisani kuja kutafuta. Ndio tunaukuta mwili wake hapa amenyongwa kwa kamba shingoni, na pikipiki alikuwa anaendesha imeshachukuliwa.
Kwa jina naitwa Daniel Mpigesupu, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chunya. Ndugu mtangazaji, hili tukio linasikitisha sana kwa sababu ni mojawapo ya vijana ambao sisi kama jumuiya ya vijana tumekuwa tukiwatetea waweze kujiajiri kupitia hizi bodaboda ama pikipiki, lakini sasa matukio kama yanapotokea yanakuwa yani ya kusikitisha sana, hasa kwa sisi vijana na kwa serikali kwa ujumla, kwa sababu unakuta vijana kama wao wamepata mikopo, ila sasa mikopo ile na inashindwa kulipwa kwa sababu kitendea kazi kinakuwa kimeshachukuliwa na watu ambao wenye nia mbaya. Lakini si hicho tu, mauaji ni kitu ambacho hakizoeleki, na sisi kama vijana tunalaani kabisa, kwa sababu ile ni nguvu kazi ya taifa ambayo imeweza kupotea.
Naitwa Langson Sheria Zambi. Ni kwamba kitendo hiki ni kitendo ambacho kinasikitisha jamii nzima. Ni kwamba hasa hawa bodaboda wanaoendesha usiku na ndio wanaomalizwa na watu haramia. Ni kwamba ndani ya wiki hii imetokea pale ng'ambo wameua mtu kwa mtindo wa kamba, na leo hii yuko hapa wameua kwa mtindo wa kamba. Ni vitu ambavyo tunaona kwamba jeshi la polisi na jamii kwa ujumla tusaidiane ili kuweza kutokomeza huu uhalifu unaojitokeza. Ni hilo tu ningependa kusisitiza.